Naam, assalamu alaikum ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Kabla tujasonga mbele, tukumbushane kidogo sehemu ya 6 mahala ambapo tulipokuwa tumeishia. Maliki akachukua mawasiliano ya yule bwana kisha akamwambia, nitakuita nitakapoipata picha, kisha unionyeshe huyo mtu. Wakaagana na yule mtu akaondoka. Hapo Maliki akarudi polisi kituoni ili aweze kupata funguo za pale dukani aingie, lengo lake ikiwa ni kuchukua ile picha na asijue kuwa picha ile ilikwisha chukuliwa mapema kabla na Detective Hood. Kwa upande wake Detective Hood naye aliamua kurudi nyumbani kwa sababu picha inayozungumziwa yeye anayo. Kwa upande wa Detective James, yeye aliamua kumfuatilia yule bwana maana alihisi kuwa anaweza kupata maelezo ya ziada na ya kina yatakayomfaa katika uchunguzi wake. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Nikukumbushe tu ndugu yangu ni kuwa swali letu liko pale pale linalosema, je, ni nani muuaji? Je, ni nani anayestahiki kuwa mshitakiwa wa kesi ya mauaji kati ya karakta uliowasikia kupitia simulizi hii? Jina langu niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili mradi kila kizuri kiweze kukufikia. Tunasonga mbele na sehemu ya 7. Detective Malik aliporudi dukani na kupekua, hakufanikiwa kuikuta ile picha, wala hakujua kama Detective Hood alikuwa nayo picha hiyo. Ikambidi arudi hadi nyumbani kwa Dr. Derrick na kuanza kumhoji mdogo wake, yaani mdogo wa Dr. Derrick marehemu, lakini bado hakufanikiwa kuweza kupata chochote kitakachomtosheleza. Kwa upande wake Detective James, yeye alikutana na yule kijana na alifanikiwa kuzungumza naye kwa upana sana. Kwa upande wake akayapata maelezo ambayo aliamini kuwa yatamsaidia yeye binafsi katika upelelezi wake wa kesi yake aliyokuwa amekabidhiwa na jeshi la polisi ya Novemba 24. Kwa upande wake Detective Hood, yeye alikuwa akitizama ile picha akiwa nyumbani kwake kwa umakini mno, huku akitumia akili yake uzoefu wake katika kazi ya upelelezi kama anaweza kumfahamu muuaji, lakini hakugundua jambo lolote. Akampa mkewe picha ile aihifadhi, na mkewe akaichukua na kuiweka juu ya meza. Baada ya kupita siku 5 tangu wakabidhiwa operation za kesi ya mauaji, yaani kumtafuta muuaji wa Novemba 17, kumtafuta muuaji wa Novemba 24 na muuaji wa Novemba 29. Kumbuka faili la kesi ya kumtafuta muuaji wa Novemba 17 analo Detective Malik, ndio mwenye kazi hiyo, lakini kazi ya kumtafuta muuaji wa Novemba 24 amekabidhiwa Detective James, huku Detective Hood akikabidhiwa kesi ya kumtafuta muuaji wa Novemba 29, huku wauliwa wote watatu, yaani waliokufa, wanaonekana vifo vyao kufanana, kana kwamba muuaji inaweza kawa ni mtu mmoja au ni kikundi kimoja. Zimekwisha pita siku 5 sasa tangu wapewe kazi ile na bado hawakufanikisha jambo lolote. Detective Hood akiwa katika hoteli moja hivi siku moja akipata juice, mara kuna mtu anamsogelea. Anapomtizama anamkumbuka vizuri, ni yule kijana ambaye Alikuwa akihojiwa na Detective Malik siku ile baada ya kifo cha Dr. Derrick. Yule bwana baada ya kumsogelea Hood akamwambia, nataka nikuonyeshe mtu ninayemhisi anahusika katika kifo cha Dr. Derrick. Hood akamtizama kwa makini, akaangalia pembeni kama kuna mtu alikuwa akiwasikiza. Baada ya kugundua kuwa ni salama, akamwambia, nieleze unachokifahamu. Yule bwana akamwambia, tizama mbele yako, kuna mtu amevaa sweta jeupe na kapero, anakunywa juisi katika meza ya peke yake. Hood akimtizama kwa makini, katika hali ya kuwa makini asijulikane, akamuona vizuri na akamkumbuka vizuri. Huyo mtu ni yule kijana ambaye walipomtilia mashaka siku moja maeneo ya Kindai, alimwagiza Detective James amfuatilie. Matokeo yake akamfuatilia na kumteka Detective Jafet na kumpiga. Sasa huyo ndiyo niliyomuona siku ile ya kifo cha Dr. Derrick. Haya yalikuwa ni maneno ya yule kijana akiendelea kumwambia, na mashaka naye, huenda akawa anahusika kwa sababu nilimuona akiingia katika duka la Dr. Derrick na kisha baadaye kuweza kutoka katika hali ya mashaka. Hood hakutaka maelezo mengi, akampa yule bwana kadi yenye nambari za simu, kisha yeye akatoka pembeni kupiga simu na kuongea na askari wengine na kisha kuwaagiza wafike eneo hilo haraka sana kwa sababu kuna mtuhumiwa ambaye amemshuku. Kumbe wakati wanawasiliana na askari yule mwingine, yule bwana alishamsogelea, alikuwa akimsikiliza Hood. Hood alipogeuka, yule bwana akaanza kumkimbia. Ikabidi Hood aanze kukimbizana naye. Alimkimbiza lakini bila matokeo, maana yule bwana alipotelea pasipojulikana. Muda mchache wakati Hood anajilaumu kunako kumpoteza mtuhumiwa, mara wenzake nao wakawa wamefika na gari akiwa tayari amekwisha mpoteza muuaji ambaye amemshuku. Wakati anajilaumu, mara ujumbe mfupi ukaingia katika simu yake ukisema amefikia gesti inayoitwa Diamond Lodge, ipo maeneo ya Misuna, ni chumba nambari 17. Baada ya ujumbe huo, Hood hakutaka kujadili. Haraka haraka akaondoka na wenzake kuelekea Misuna na kuanza kuitafuta gesti hiyo inayoitwa Diamond Lodge na hatimaye wakafanikiwa kuipata. Habari yako anti? Hood alimsalimia mhudumu aliyoko reception. Baada ya kujibiwa salamu, akaendelea, sisi ni askari polisi, tafadhali naomba daftari la wageni. Mdada baada ya kusikia kuwa ni askari, haraka akatoa daftari na kumkabidhi Detective Hood. Kisha Hood akatizama daftari hilo na kuangalia orodha ya siku hiyo na idadi ya vyumba vyenye watu waliosaini. Lakini alipojaribu kuwa makini hakuona kama chumba nambari 17 kimesainiwa kuwa kina mtu. Hakikuwepo katika orodha. Hood akaomba aonyeshwe vyumba vyote. Wakaanza kukagua vyumba kuanzia cha kwanza. Alipofika chumba nambari 17, tageti yake alijua mwenyewe, akauliza, je, chumba hiki hakina mtu? Akasema kina mtu, kina mtu. Akakagua tena daftari, akauliza, mbona muhusika hajasaini daftari? Samahani mkuu, mwenyewe hatumjui jina lake kwa sababu hatumfahamu. Ni kwa sababu gani? Aliuliza Hood baada ya kujibiwa na mdada wa reception au mhudumu wa gesti hiyo ya Diamond Lodge. Kuna mtu alikuja akalipia akisema kuna mgeni wake atakuja na yeye atarudi. Sasa mgeni wake alipokuja aliingia na kutoka, hakukaa muda mrefu, pia hakulala kabisa hapa. Na hata leo asubuhi pia alikuja tu akaingia chumbani na kutoka. Tulipomwambia saini alisema atarudi, Na yule aliyemlipia pia hajarudi hadi leo. Aliongea mdada huyo huku akiamini pengine anaweza kutiwa hatiani kwa kutomsainisha mteja katika daftari la orodha ya wageni wanaoingia katika nyumba hiyo ya wageni inayoitwa Diamond Lodge. Detective Hood akaomba aingie, lakini wakamwambia funguo ametoka nazo. Ikawa hiyo ni shida nyingine. Ikabidi sasa mhudumu baada ya kubanwa na Detective Hood akaanza kutafuta ufunguo wa reserve, maana huwa wanabakishaga funguo za reserve kama kutatokea na tatizo lolote. Baada ya kuhakikisha ufunguo wa reserve umepatikana, ndipo Hood akaingia ndani sasa kwa ajili ya kuweza kupekua. Alipoingia ndani hapakuwa na mzigo wowote kuashiria chumba hicho kilikaliwa na mtu. Lakini alipochunguza kwa makini, kuchungulia katika uvungu wa kitanda, akakutana na mfuko. Alipojaribu kuusearch ulikuwa na kitambaa kikubwa cha rangi ya njano na kisu kimoja. Hood hapo akapata uhakika kuwa mhusika wa chumba hicho ndio mhusika wa mauaji, kwa sababu kitambaa kama hicho hukutwa kwa kila marehemu, lakini pia na kisu kama hicho hukutwa katika kila mwili wa marehemu. Wakati bado wanachunguza, mara wakasikia mlio wa risasi nje, kwa maana nje walimwacha Detective Jafet. Wakatoka haraka na kumkuta Jafet akiwa kambananisha yule bwana. Alikuwa anakuja mjinga huyu, aliponiona akataka kukimbia, nikamfyatua risasi ya mguu, alisema Jafet huku akiendelea kumbana yule bwana na kumwambia, mjinga wewe, ulinitia alama siku ile kwa kunitoa ngeu kichwani. Mke wangu akaanza kuniuliza maswali ya mitego niliyokosa majibu yake sahihi. Aliongea kwa hasira huku akinyanyua mkono kutaka kumpiga, lakini Detective Hood aliwahi mkono wa Jafet na kumzuia kutokumpiga zaidi. Wakamchukua mshitakiwa huyo hadi hospitali akiwa chini ya ulinzi. Alifungwa pingu na madaktari wakaanza harakati za kumtoa risasi na kumziba jeraha lake. Muda kidogo wakaja askari wengine na kamanda kumwangalia muuaji. Walimpa hongera Detective Hood. Lakini nje ya hospitali Detective Malik akamwambia Hood, kuwa makini, maana ukikosea tu zamu hii utafukuzwa kabisa katika jeshi la polisi. Kumbuka hii ni issue ipo serious, watu wanakufa, usije ukamkamata mtu ambaye hahusiki. Hood naye akamsogelea akamwambia, endelea kufanya kazi yako, na kama umefeli rudisha faili, nikimaliza hii nitalichukua hilo faili. Yalikuwa ni matambo na majigambo ya askari wawili wasioelewana, yani Detective Hood pamoja na Detective Malik. Baada ya siku tatu, yule mtuhumiwa alikuwa anaendelea vizuri akiwa hospitali chini ya ulinzi. Alikuja kuchukuliwa na kupelekwa mahabusu. Kulingana na kesi yake kuwa nzito, alienda kuhifadhiwa katika chumba madhubuti. Kamanda mkuu alimuita Detective Hood ofisini na kumwambia, sasa una ushahidi wa kutosha, ile kesi ipelekwe mahakamani? Hood akajibu, hapana mkuu, sijakamilisha ushahidi, nitaukamilisha nikishafanya mahojiano na mtuhumiwa. Baada ya hapo, Hood akaelekea katika chumba cha mahojiano ili kuzungumza na mtuhumiwa ambaye kwa wakati huo hawakujua anaitwa nani, katokea wapi, maana hawakumkuta na kitambulisho chochote, naye pia hakuwa tayari kuongea. Baada ya Detective Hood kuingia katika chumba cha mahojiano, unaitwa nani? Aliuliza Hood kumuuliza mtuhumiwa akiwa amekaa mbele yake, wametenganishwa na meza kubwa, huku amefungwa pingu katika mikono yake iliyozungushwa kwa nyuma, kisha viganja vikakutanishwa vikaunganishwa kwa pingu moja. Mtuhumiwa baada ya kuulizwa swali hilo hakujibu chochote Zaidi ya hapo alimtemea mate usoni Detective Hood. Hood baada ya kutemewa mate, ishara ya dharau, alikasirika, akanyanyuka na kuanza kumshushia ngumi nzito usoni hadi mtuhumiwa damu ikaanza kumtoka puani. Kisha Hood akampa maji ya kunywa, akarudi kukaa tena akiwa serious, akamuuliza, unaitwa nani? Yule bwana akamwambia, shida yako ni jina langu au unahitaji ushahidi wa kesi yako? Kwa ufupi, mimi ninaitwa muuaji. Nimeua watu watatu. Mmoja nilimuua Novemba 17, mwingine nilimuua Novemba 24 na mwingine nimemuua Novemba 29. Haya sasa nimekiri, nipeleke mahakamani. Aliongea yule mtuhumiwa kwa dharau huku akicheka, kisha akaendelea tena kucheka. Hood akamtizama kwa hasira akamuuliza, je, Dr. Derek? Aha, yule kafa kwa ujinga wake. Akaongea huku analia sasa. Kosa lake sio mwelewa. Yule bwana akawa analia huku akiita, Dr. Derek, Dr. Derek, umekufa kwa sababu hukuwa mwelewa. Lau ungeelewa mapema usingelikufa. Ulifikiri elimu yako ya udaktari inaweza kukuokoa katika kifo. Ulifikiri elimu yako ya saikolojia inaweza kukunusuru na adui mbaya anayekuja mbele yako. Hukutakiwa kufa wewe. Wewe ni mpuuzi kweli, ona sasa. Aliendelea kulia huku akilalamika kuhusu Dr. Derek. Hapo Hood akawa amekamilisha ushahidi wake, akaenda kufungua jalada na kupangiwa tarehe ya kesi kusimama mahakamani. Siku hiyo Hood alirudi nyumbani akiwa na furaha sana, lakini alipofika nyumbani mkewe hakuwa na furaha kabisa. Alipojaribu kumuuliza kwa nini, mke akaanza kukumbuka. Mke akakumbuka kuwa asubuhi alijisikia vibaya, ikambidi kwenda hospitali kwa ajili ya kujichunguza. Alipopimwa na kugundulika kuwa ni mjamzito wa miezi miwili kasoro, akawa na furaha sana kiasi ya kuwa anarudi nyumbani akitamani kumweleza mume wake. Alijisemea mwenyewe nafsini mwake, mume wangu akirudi nitampatia habari njema. Anakumbuka kuwa alikuwa na furaha sana akiwa ndani ya nyumbani mwake huku akishika tumbo lake na kufurahi sasa kuwa yeye amepata mimba na muda si mrefu atakwenda kuwa mama wa mtoto wa pili, maana tayari alikuwa na mtoto wa kwanza ambaye kwa wakati huu alikuwa kijijini. Lakini mke wa Hood, Bi Jamila, anaendelea kukumbuka kuwa wakati akiwa katika kina cha furaha, mara simu yake mkononi ikaita. Alipoipokea alisikia sauti ya mwanaye ambaye yupo kijijini. Kumbukumbu za mke wa Hood, yani Bi Jamila, zinaishia hapo kwamba ile simu aliyoipokea ilikuwa na taarifa iliyomfanya awe na huzuni sana. Lakini kumbukumbu zinapokatika, kuna mambo mengi yaliyokuwa yametokea pale alipoongea na mwanaye na yakamfanya asiwe na furaha, lakini ilikuwa ni siri yake, hakutakiwa kumwambia mtu yoyote, hata mume wake, kilichokuwa kimetokea. Akaogopa kumweleza pia mume wake kuhusiana na swala la ujauzito, kwa sababu akafikiri huenda mume wake akigundua kuwa mkewe ni mjamzito na hana furaha, anaweza kudhani mkewe hajapenda kuwa mjamzito. Akaamua tu kumdanganya, ninajisikia vibaya mume wangu, ninajisikia maumivu ya kichwa. Hatimaye tarehe ya mahakamani ikafika, ni Disemba 15. Detective Hood akajiandaa kwenda mahakamani huku akimwacha mkewe amepumzika nyumbani. Yeye akaondoka kuelekea mahakamani. Watu wengi walihudhuria mahakamani kumwona mshtakiwa wa kesi ya mauaji akihukumiwa kifo au kifungo cha maisha. Na hatimaye muda wa kesi ulifika, wakawa tayari mahakamani. Ndani mtuhumiwa akaletwa wakati kesi inatajwa, mshitakiwa akapandishwa kizimbani. Hood kutizama benchi la mawakili Akastaajabu sana, akashangaa kuona anayepaswa kukaa kama mwanasheria wa mtuhumiwa sehemu ile, kiti hicho amekaa mke wake kipenzi Bi Jamila. Hudi anafahamu kuwa mke wake ni mwanasheria, lakini toka wameoana aliachana kabisa na kazi ya wanasheria. Sasa anashangaa kumwona mahakamani, ana mavazi ya wanasheria, tena amekaa katika benchi ambalo anapaswa kukaa mwanasheria anayemtetea muuaji. Hud akajua kuwa mkewe amekuja kwa ajili ya kumtetea muuaji. Mara namba ya kesi ikatajwa na akaitwa mwanasheria wa upande wa Hud kuweka wazi ushahidi wa mtuhumiwa wa kesi ya mauaji. Wakati mwanasheria anasimama, Hud macho yake moja kwa moja yalikuwa bado yapo kwa mke wake, akijiuliza maswali mengi. Nimemwacha nyumbani akiwa anaumwa, vipi nimkute mahakamani? Na kwa nini yupo mahakamani? Na kama ni kumtetea muuaji, kwa nini mke wangu ndo awe wakili wake? Na hii kesi amekabidhiwa lini? Siku zote mbona sijawahi kusikia habari ya kuwa na kesi ya kuisimamia mahakamani? Hudi alijiuliza maswali mengi sana kichwani mwake, asijue nini anakwenda kufanya, maana atapanda kizimbani kushindana na mke wake. Anatakikana kumshinda mke wake ili muuaji ahukumiwe, ama mke wake amshinde mume ili muuaji aweze kuachiwa huru. Huu ni mwisho wa hii sehemu ya 7 ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Tukutane Alhamisi inayokuja kwa ajili ya sehemu nyingine ya 8. Kumbuka swali letu, je, ni nani